Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Sophia Mjema, Katibu wa NEC wa Itikadi ya Uenezi, Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Ndugu John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, mwenyeji wetu, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wote mliohudhuria hapa, Ndugu Lawrence Mafuru, Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango, Ndugu Emmanuel Tutuba, Gavana wa Benki Kuu, Ndugu Nehemia Mchechu, Msajili wa Hazina, tambue uwepo wa Ndugu Charles Kichere, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi za serikali, mashirika ya umma na wakala wa serikali. Mheshimiwa Rais, kwanza awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotupa kibali kukusanyika hapa asubuhi ya leo, na nikushukuru wewe kwa kunipa dakika chache kwenye muda wako kuweza kutoa salamu za kamati. Mheshimiwa Rais, fasili ya 8C ya kanuni za kudumu za Bunge za Februari 2023 zinaunda kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma kwa kutambua swala la uwekezaji ni swala mtambuka. Fasili ya 12, fasili ndogo ya kwanza na ya pili inatoa majukumu ya kamati ambayo imekasimishwa majukumu na madaraka ya Bunge yanayopatikana kwenye ibara ya 63 ibara ndogo ya pili ya kuishauri na kuisimamia serikali katika uwekezaji wa mashirika ya umma. Mheshimiwa Rais, kamati hii inasimamia jumla ya mashirika 304. Mashirika 248 ambayo serikali ina hisa zaidi ya asilimia 50 na mashirika 56 yale 50 ya awali na haya 6 yaliongezeka hivi punde ambayo serikali ina chini ya asilimia 50. Jumla ya uwekezaji wa serikali kwenye mashirika haya ni trilioni 70 bilioni 670.66. Amesema hapa msajili wa hazina kwamba mashirika haya yanachangia kwenye mfuko mkuu wa serikali jumla ya shilingi bilioni 850.24 sawa na asilimia 0.6 ya GDP ya nchi yetu na asilimia 7 ya bajeti ya serikali. Mheshimiwa Rais, kamati hii inakutana na mashirika, inatembelea miradi, na niseme hapa mbele yako, yako mashirika yanayofanya vizuri sana na ameyataja hapa msajili wa hazina, yako mashirika yanayochechemea na vile vile yako mashirika yanayofanya vibaya. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kukupongeza wewe binafsi. Toka uingie madarakani umefanya kazi kubwa sana ya kukuza uwekezaji kwenye nchi yetu na umefanya mengi. Niruhusu niseme machache. Moja, kwa kutambua kwamba uwekezaji ni swala mtambuka, umeunda wizara maalum na umeiweka chini ya ofisi yako. Jambo hili ni jambo kubwa sana, litasaidia kukuza uwekezaji ndani ya taifa letu. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, umemteua mtu ambaye kwa viwango vyangu mimi ni the best corporate leader and reformer on our generation, Nehemia Kyando Mchechu, kuwa msajili wa hazina. Ana rekodi nzuri, kila mtu anaifahamu na tumeona tunafanya naye kazi kwenye kamati, kazi alizoanza kufanya. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, umekuwa ukiifungua nchi kwenye uwekezaji. Hakuna asiyefahamu kwamba element ya foreign direct investment ni jambo kubwa sana kwenye uchumi wa taifa. Uwekezaji umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Taarifa tulizonazo kwenye kamati toka kituo cha uwekezaji TIC, ambacho pia umemwamini kijana mdogo kwa umri na kwa umbo lakini mwenye akili nyingi, Gilead Teri, kwa kota ya 4 ya mwaka huu wa fedha 22/23 uwekezaji toka nje umeongezeka maradufu toka miradi 68 yenye jumla ya uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 478 kwa mwaka jana mpaka miradi 129 yenye uwekezaji wa jumla dola za Kimarekani bilioni 1.009. Ni kazi kubwa sana. Lakini nne, umekuwa ukitoa fedha za uwekezaji bila kukosa katika maeneo yote ya kimkakati. Nitayasema machache. Iko miradi inayosimamiwa na shirika la TANESCO, mradi wa Bwawa la Nyerere ambao unagharimu jumla ya shilingi trilioni 6.558. Mpaka hivi tunavyozungumza Julai 31, mradi uko zaidi ya asilimia 90 na mkandarasi hadai hata shilingi moja. Serikali unaiongoza imekwisha kulipa trilioni 5.385. Uko mradi wa daraja la Kigongo Busisi bilioni 716 Nao unaenda vizuri. Uko mradi wa reli ya SGR ambapo unaingia madarakani ulikuta vipande viwili, Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutopora. Katika uongozi wako wa muda wa miaka miwili na miezi mitano umeongeza zaidi ya vipande vinne kutoka Makutopora paka Tabora, Tabora paka Isaka, Isaka paka Mwanza, na kipande cha Tabora mpaka Kigoma nacho kimesainiwa na mkandarasi yuko site. Jumla ya gharama ya miradi hii ni dola za Kimarekani bilioni 10.3. Mpaka tunavyozungumza hapa hakuna mkandarasi anayekudai, umeshalipa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 3.709 na kazi inaenda vizuri. Mheshimiwa Rais, shirika la ndege lilikuwa na ndege, umeongeza ndege 5. Ipo ndege ya mizigo 767 ambayo tulishaipokea ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 140. Ziko ndege mbili za 737 Max zaidi ya dola milioni 90 kila ndege. Iko Q400 nyingine zaidi ya dola milioni 24 na iko Dreamliner nyingine inakuja. Ndege 5. Mheshimiwa Rais, unafanya kazi kubwa sana. Lakini mamlaka ya bandari kupitia bajeti ya mwaka wa fedha 2023-2024 umetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa gati mpya kuanzia gati ya 12 mpaka gati ya 15 kwenye bandari ya Dar es Salaam. Lakini vile vile serikali yako imefanya jitihada za kumpata mwendeshaji wa sehemu ya gati kwenye bandari hiyo ya Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Rais, lazima tuseme wazi, uwekezaji ule una tija kubwa sana kwenye uchumi wa taifa letu. Uwekezaji ule ndio utaenda kuongeza mzigo ambao utalisha reli ya SGR ambayo imewekezwa fedha nyingi. Lakini vile vile pato la taifa litaongezeka. Lakini yako mazao ya wakulima ambao leo hapa Mheshimiwa Bashe anakuza kilimo na huko nako umefanya kazi kubwa, yako mazao mengi yanasafirishwa kupitia bandari za nchi jirani. Bandari ikiboreka ni faida pia kwa wakulima. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu hakupi vyote. Mimi sijui kuimba wala kucheza. Ningejua kuimba ningetunga wimbo, na haya ninayosema ingekuwa ni sehemu ya vesi za wimbo wenyewe na korasi yake ingekuwa unaupiga mwingi sana. Mheshimiwa Rais, naomba pia niseme Mwenyezi Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo. Kama kuimba sijui basi kusema najua. Tutaendelea kuyasema haya, tunakupongeza, hongera sana. Mwisho, naomba kukuahidi kwamba sisi kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma tutaendelea kutimiza wajibu wetu kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu kwa weledi na uadilifu mkubwa. Yale mashirika yanayofanya vizuri tutayasema hadharani na kuyasifu, na wewe mwenyewe tutakusifu kwa kutoa miongozo mizuri ya uongozi katika taifa letu. Amesema hapa msajili wa hazina, wako STAMICO wanafanya vizuri, na yako mashirika mengi, nadhani hata wakati watoa tuzo utayaona. Yale yanayofanya wastani tutaendelea kuyashauri na kuyasaidia. Kazi hii tumeifanya sana bungeni. Tumesaidia TADB, tumekuwa tukisaidia ATCL, tumekuwa tukiwasaidia bandari na tunaendelea kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais, lakini na yale yanayofanya vibaya, na mengi yanafanya vibaya, Mheshimiwa Rais, yanajificha kwenye kivuli cha serikali, kwamba ukimsema anayefanya vibaya maana yake unamsema Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo si kweli. Mashirika yanayofanya vibaya ni uzembe wa bodi kwenye usimamizi na watendaji wanaosimamia mashirika hayo, na sisi hatutoacha kusema. Tarehe 29 ya mwezi Machi, wakati unapokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, yako mashirika mengi yalitajwa, na liko shirika moja, niazime maneno kwenye hotuba yako ulisema unaishiwa maneno. Hali bado ni ile ile, na sisi tumeyaona, tutaendelea kusema kwa sababu tusiposema, katiba yetu ibara ile ya 63 ibara ndogo ya pili inasema bunge inafanya kazi kwa niaba ya wananchi. Tukiacha kusema sisi, Machi mwakani atasema CAG na wananchi watashambulia serikali yako na kushambulia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimeambiwa nitoe salamu, inatosha, na kwa kuwa ni salamu na muda wangu ni mdogo siwezi kusema mengi. Niombe salamu zangu zisindikizwe na kibao cha Bi Khadija Kopa na wenzake, unameremeta sana. Mheshimiwa Rais, asante sana na kushukuru sana na watakia siku njema. Asante sana.